Nisikie kidogo. Maandiko anasema wakati yule mgonjwa amepona, Yesu akaendelea na safari katika Injili. Wakati huo yuko na Petro. Petro akamkaribisha ingie nyumbani kwake. Na wewe nataka kumkaribisha leo Yesu aingie ndani yako. Yeye ni suluhisho mambo yote. Hata kama imeshindikana kwake yote inawezekana. Hata kama imeshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Hebu karibisha ingie kwako, ataponya kila kitu ulicho nacho. Sikia kitu kilichosema. Wakati ameingia nyumbani kwa Petro, Petro akasema, kwa kweli umekuja hapa, lakini humu ndani humu kuna mgonjwa. Nani huyo? Anasema mama mkwe wangu. Hebu na wewe leo wakati unamkaribisha Yesu anaingia ndani yako, utasema humu ndani ya nyumba yangu mtoto wangu anaumwa, baba yangu anaumwa, uchumi wangu unaumwa, nataka uende kiwango cha juu. Utamwona Yesu anakupandisha kiwango cha juu, utamwona Bwana akupeleka kiwango kingine cha juu. Hawa si wananielewa. Wakati Petro anasema hivi, maandiko anasema Yesu akaenda kwa yule mama mkwe. Alipofika homa imemshika, hawezi hata kunyanyuka, hata kuinuka, amelala, amelegea. Wakati ulimwengu wa roho mwingine kuna watu wamelala, wamenyong'onyea, hawana uwezo wa kuinuka. Nataka nikutangazia, hii ni habari njema. Leo unanyanyuka tena, leo unanyanyuka tena. Imeandikwa Zaburi 20, Ayubu 22:29, hata watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Haijalishi kazi yako iliinuka ilianguka, haijalishi watoto wako walianguka, familia ilianguka, nyumba yako ilianguka, unasema sahihi, kuna kuinuka tena, kwenda viwango vya juu. Unainuka tena, kwenda viwango vya juu. Nasema na wewe, nasema na wewe, ungejuaje ya kwamba leo unaenda kiwango cha juu? Ni Mungu amejua wewe kukuambia leo, saa ya kukaa ulipokuwa upo imeshafika. Anataka kukupeleka kiwango na kiwango, hatua na hatua, kiwango na hatua, kiwango na kiwango, ubarikiwe, kiwango na kiwango. Ni nani ajuaye huyu? Ni leo hii Bwana ametuma neno lake likujie, uende kiwango na kiwango, kiwango cha juu. Nataka kwenda kiwango cha juu, kiwango cha juu, kiwango cha juu. Yesu akamshika yule mwanamke ambaye ni mama mkwe wa Petro, akamshika mkononi mwake akasema, nataka inuka sahihi. Biblia inasema homa ikamwacha. Na leo natangaza malaria ikuache, homa ya mara kwa mara ikuache, vifungo vikuache, uchawi ukuache, kwa jina la Yesu ukuache sahihi. Nasema ukuachie vifungo vya mara kwa mara, nasema vikuachie. Barikiwe mwanangu, nasema vikuachie kila kitu kukamata leo mwisho. Tangaza leo, nataka iwe mwisho wa uvamizi wa maadui. Tangaza mama we, tangaza kijana, tangaza binti, waambie mwisho leo, waambie mwisho leo, leo mwisho, sio ile wa kuteseka tena. Barikiwe binti, leo ndio mwisho. Tangaza juu ya kazi yako, tangaza juu ya watoto wako, tangaza juu ya dunia na ulimwengu. Nataka kwenda viwango vya juu. Mungu wetu ni wa juu, yuko juu sana kuliko miungu, kuliko mizimu, kuliko uchawi, kuliko ushirikina. Na sisi tunayemwamini lazima tuende viwango vya juu. Ninayo imani, nina uhakika, neno lake ni amina, neno lake ni kweli. Lazima unaenda viwango vya juu, vya juu, vya juu, vya juu. Unaenda kiwango cha juu kwa sababu Mungu wetu uko juu sana. Kwa jina lake anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo ndio Bwana. Nataka nikutangazie waliokuzuia miaka mingi, leo itakuwa mwisho. Nataka wakuachie, nataka kuachie kama ile homa iliyomwachia mkwe wa Petro, na wewe ikuachie, na wewe kila miungu yoyote natangaza ikuachie kwa jina la Yesu. Natangaza ikuachie kwa jina la Yesu. Natangaza kuachie ubarikiwe. Natangaza kuachie utasa mwisho. Nimetuma nikutangazia utasa mwisho. Umasikini wa kutengenezwa na mapepo mwisho leo. Natangaza waliokuzuia leo itakuwa mwisho. Waliokuonea itakuwa mwisho. Waliokutesa itakuwa mwisho. Waliokufunga itakuwa mwisho. Natangaza wakuachie. Natangaza kuachie wewe.
Nataka kwenda kiwango cha juu. Halo, mke wa Petro alipokuwa amelala kitandani, homa imemshika hawezi. Alipoguswa na mkono wa Yesu, my God, akashangaa, ananyanyuka. Akaenda kwenye kiwango cha juu cha neema ya uponyaji, cha neema ya ushindi. Na hisa hata wale ambao walituma ile homa, walimtupia ama walimwekea, na Yesu alihuzunika. Na leo nataka waliokutendea mabaya kwa njia ya uchawi ulimwengu wa roho, nasema na uchawi, sisemi na uliogombana. Nazungumza na uchawi uliogombana naye, unaweza kupata naye tu, maana mwanadamu. Natangaza wanaokuonea kwa njia ya uchawi, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, watakuona unatembea. Walitaka ufe, lakini wataona unatembea. Walichimba kaburi, wanashangaa unatembea. Walichimba kaburi ya kuzika, wanashangaa maiti inatembea. Maana Yesu ndio daktari, ndio bingwa wa kufufua maiti. Hata iliyokufa siku 4 ikafufuka, ikatoka nje, ikaanza kutembea, ikaanza kushangaa. Ndio nakutangazia wewe hii nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, watakuwa unatembea. Maana imeandikwa Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi niyasemea matendo ya Bwana. Walitupa mauti, watakuwa unaishi tena. Mauti kwa familia yako, wataona unaishi tena. Walituma kwa watoto wako, wataona unaishi tena. Walituma kwenye biashara yako, wataona biashara inastawi, inaenda kiwango cha juu, kiwango cha juu. Halo, yule mama mkwe wa Petro akaanza kwenda sasa kiwango cha juu. Maandiko anasema alipoponywa tu akaambatana na Yesu, akaendelea kumtumikia. Na wewe angalia leo, Yesu anapokuponya usikae tu mwanangu, fanya kazi ya Mungu, omba kwa bidii, jitume kwa Mungu, shuhudia na wengine, watangazie wote wanaenda kwa waganga, waambie yuko Mungu anayeponya. Waliozunguka wameishiwa hata mali zao, waambie yuko Yesu mponyaji, anayeponya bila pesa, anayeponya bila kutoa pesa yote, bila malipizo yote. Waambie uko uzima wa Yesu. Ukipona unatoa shukrani, ukipona unatangaza habari njema kwa watu, ukipona unashuhudia na wengine. Fanya utumishi. Mama huyo akamtumikia Yesu Kristo pamoja na uzee alionao, alijitoa akashuhudia, akatoa sadaka, akamtumikia Yesu. Na wewe mtumikie Yesu, maana leo naiona neema inaingia kwako, si ya kawaida. Bwana ameenda kufanya njia hata pasipo na njia. Aseme amina huyu, aseme amina huyu, aseme amina huyu, aseme amina huyu, aseme amina huyu. Anza kuamini sasa, ubarikiwe. Anza kuamini sasa, anza kuamini sasa, anza kuamini sasa, amini sasa. Njoo, njoo, njoo kwa madhabahu. Njoo, njoo, anza kuamini. Njoo, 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 anza kuamini. Kuna vitu vinaanza kutokea ulimwengu wa roho sahihi. Kuna vitu vinaanza kutokea ulimwengu wa roho sahihi. Njoo, njoo kwenye madhabahu, nisikilize. Biblia inasema Paulo huko Listra amesimama kwenye madhabahu anahubiri. Palikuwepo na kiwete mmoja amekaa. Wakati amekaa anamsikiliza Petro, anamsikiliza Paulo. Wakati anamsikiliza Paulo, yule kijana akateseka sana, akasema ni lini nitatembea kama watu hawa? Kwani ni lini na mimi nitarukaruka kama watu hawa? Ni lini na mimi nitacheka? Ni lini na mimi nitafurahishwa? Wakati amekaa Mtume Paulo anahubiri Injili, maandiko anasema akasikiliza, imani ikaanza kutengenezwa ndani yake, imani ikaanza kutengenezwa kwake. Na wewe wakati unasikiliza, imani inapotengenezwa kwako, kuna kitu kikubwa kinaumbika, kuna uponyaji unaumbika. Neno nataka kuponya leo, neno nataka kuinua, neno nataka kupeleka kiwango cha juu, neno nataka kustawisha, neno nataka kuinua, neno nataka kuponya, neno nataka kupeleka kiwango cha juu. Yule kiwete ameketi na Paulo wakati anahubiri. Ndio maana watu wanasema nyinyi tunapohubiri mtutazame, watu kitazama hivi, manake macho yenu tunaanza kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Tunaona huyu amefungwa na kinyago, tunaona mwingine anaota sura ya nyani kwenye uso wake. Roho wa Mungu anasema huyu ametupiwa roho ya kinyago. Tunaona huyu sura yake ina vazi leusi amefunikwa. Roho wa Mungu anasema huyu ametupiwa giza ili asionekane. Ndio faida ya kutazama huku. Wakati ukitazama ndio kufunguliwa kwako.
Andiko nasema Paulo naye akamkazia macho yule kilema toka tumboni mwa mama yake. Yeye ni kilema. Ni jambo gani Mungu analolishindwa kwa wanadamu? Halipo hata jambo hata moja. Yule kiwete wakati anatazama, maandiko anasema, oh, Paulo akapaza sauti yake akasema, kijana, imani yako imekuponya. Yule aliyekuwa amekaa namna hii kiwete akashangaa, anaenda kiwango cha juu, anasimama, akaanza kurukaruka, anamshangilia Bwana. Hajawahi enda tangu anazaliwa tumboni mwake, lakini akaenda. Na mimi natangaza kazi yako iende, ndoa yako iende, elimu yako iende, kazi yako iende, familia yako iende, natangaza iende, barikiwe iende, kazi yako iende, hata kama haijawahi kwenda, ninatangaza kwa neno la Bwana, hiyo iende kwa jina la Yesu, iende kwa jina la Yesu, iende kwa jina la Yesu. Ninapotangaza haitaenda kwa miguu yako hiyo, inaenda kwa miguu ya kiroho hiyo. Hata kama ufunge namna gani, lazima utaenda. Hata kama longe namna gani, lazima utaenda mahali pa juu, maana hiyo miguu iliyooteshwa kiroho sio ya kwako, ni ya Mungu mwenyewe. Nasema uende kwa jina la Yesu, uende kwa jina la Yesu. Halo, Bwana akisema amesema. Hata kama alikutangazia huyu hataenda kiwango cha juu, huyu hatafika popote, huyu lazima aibike, lakini Bwana atakuwekea miguu, atakuwekea miguu, atakuotesha miguu katika roho, utaenda hata kama alisema wanadamu, hata kama msimu umesema. Ninatangaza leo sauti za mizimu, sauti za mapepo, sauti za majini, sauti za waganga hizo kuambia wao usiende. Mimi napaza sauti kwa jina la Yesu Kristo, leo uende kwa jina la Yesu. Simama uende, simama uende, simama uende, simama uende. Hii ni sauti ulimwengu wa roho ya Yesu Kristo aliye hai. Popote alipokufunika, tunafunua kaburi zao, tunafunua sanduku zao, tunafunua viungo vyao, tunafunua agano lao, tunafunua milima yao, tunafunua vilinge vyao, kule kule kwenye vilinge tunakutoa wewe, unatolewa wewe, unaotesha miguu, unaenda kiwango na kiwango, kiwango na kiwango. Nataka kwenda kiwango cha juu, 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 nataka kwenda kiwango cha juu. Anataka kwenda kiwango cha juu kiroho aende, anataka kwenda kiwango cha juu cha imani aende, anataka kwenda kiwango cha juu cha uchumi aende, anataka kwenda kiwango cha juu aende. Nasema aende huyu, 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 nasema aende huyu. Nisikize niseme kitu cha mwisho. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza. Kiwete inasema Petro na Yohana walikuwa kwenda kusali, lakini pale kanisani palikuwepo na kiwete, mahali ambapo alikuwa anaenda mitume kusali. Kiwete anakaa mlangoni, asema siku zote anaomba sadaka kwa watu waingiao, nao wakiingia pale anaomba pesa. Kwa anaomba pesa kwa sababu hana miguu ya kwenda kutafuta pesa, hivyo anataka msaada wa kusaidiwa. Wakati Petro na Yohana wanaenda pale, wakamkuta anatia huruma. Petro alipomwangalia akasema, huyu tukisema tumpe pesa, tumpe dhahabu, huyu atatumia, lakini pesa zake zitaisha, atarudi kukaa tena hapo kuombaomba na watu wataenda kumcheka. Na ndio maana Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, sisi hatuna dhahabu wala pesa, lakini tulicho nacho ni tukupacho. Sio kwamba walikuwa hawana pesa, walikuwa nazo, lakini waliona wakimpatia hata kama mamilioni ya pesa atatumia tu, zitaisha. Cha msingi tumpatie utajiri wa miguu. Alafu akipewa utajiri wa miguu, akisimama ataenda kutafuta mwenye pesa. Ndio wakasema tutazame, hatuna pesa wala dhahabu, lakini tulicho nacho sisi ndicho tukupacho. Kiwete akatarajiwa kupewa pesa, anaangalia watumishi wa Mungu asema, naam, tapata pesa nyingi, nitatumia, zitaisha haraka. Akasema sikiliza, tukazie macho, tutazame sisi. Huyo mtu kiwete wala hajawahi enda, na yeye hajawahi enda, yeye anabeba tu, Anawekwa mlangoni. Halo, Petro akamwambia hatuna pesa wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Na mimi nakutangazia, sina pesa ya kuwapatia nyinyi wote, lakini Yesu amenipa neema juu yangu. Yesu amenipa neema juu yangu, amenipa neema. Nikikuombea utaota miguu ya kiroho, utaenda kutafuta pesa, hata kama nikuzuia pesa utazipata, hata kama nikufunga pesa utakupata, hata kama nikuteka pesa utakupata, utapata, utapata. Naona wakati nasema hapa, naiona neema Mungu ulimwengu wa roho tayari. Naona kuna watu wanaanza kupokea pesa, kuna watu wanaenda kufunguliwa milango sahihi. Ninaona kuna watu waliokuwa wanalia sasa, naona ndio mwisho. Naona kuna watu walikuwa wanasema ndio mwisho. Yule kiwete akasema la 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 la, nini kinataka kutokea hapa? Wakasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Mtume Petro huyo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, wewe kiwete, wewe kiwete, simama, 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 simama. Na wewe nakutangazia simama, simama, simama. Nakutangaza wewe simama. Walikudondosha, sasa tangaza simama. Walikutupa, sasa simama. Walikutupa, sasa simama. Walikukalisha, sasa simama. Walikukalisha, sasa hili neno la kiroho, wewe unasimama. Wanaenda kukalisha wao, wanaenda kukalisha wao, wanaenda kukalisha wao, wanaenda kukalisha wao, kukalisha wao. Nasema simama, simama. Kazi yako isimame, ndoa yako isimame, imani yako isimame, watoto wako wasimame, ndoa yako isimame. Hii ni kauli ya kiroho. Kuna watu walikuwa wamelazwa chini, wakati natangaza kusimama, wanasimama, wanasimama. My God, wanasimama hawa. Nasema simama. Wakati wanasema hivyo, mara kiwete aliyokuwa kilema, maandiko nasema akaanza kuona miguu inatiwa nguvu, akaanza kuona ni kama anataka kusimama. Tulia tarumbeta kwa jina la Yesu. Wakati anasimama kuta, wakati wanamwambia simama, na kweli anakaza miguu, wakashangaa taratibu mwanawane anaanza kupiga hatua taratibu, mwanawane anaanza kupiga hatua, na wewe watakuona unapiga hatua. Kwa hiyo sababu ni kauli ya Yesu, amesema simama, anasema simama, akasimama, akaanza kurukaruka akimshangilia Yesu, hakika nimepona, hakika nimeinuliwa. Ikawa shangwe katika mji ule, na wewe utaenda kushangilia sasa hivi. Saa ya kushangilia imeshafika, saa ya kutoa machozi imeshafika, saa ya kutokulia imeshafika, saa ya kutokuteseka imeshafika, saa ya kushangilia ndio sasa, saa ya kufika kiwango cha juu ndio sasa, ndio sasa, ndio sasa, sasa, sasa. Oh my God, hawa watu na wewe nakutangazia uote miguu isiyodondoka dondoka, uote miguu inayosimama inapiga hatua, uote miguu ya neema ya baraka za Mungu, yote miguu ya uchumi, yote miguu ya kwenda kiroho. Saa ya kuanguka ndio mwisho, ni saa ya kuinuka tena, ni saa ya ushindi. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Nakutangazia wewe usimame uende, usimame uende. Watakuona sasa unatembea, biashara yako inatembea, inameremeta, umeongeza frame na nyingine, umeongezea na nyingine, tayari inaenda hiyo. Watakuona sasa unafungua akaunti ya benki nyingine imejaa, ndio umeota miguu hiyo. Watakushangaa kazi hii na kazi hii imeshafunguliwa, inaenda sasa. Watashangaa kipawa chako kimeshasimama, kinaenda tena. Wokovu wako umesimama, unaenda tena. Kwa nini? Yesu amekuotesha miguu ya kiroho. Yesu amekuotesha miguu ya neema. Yesu amekuotesha miguu ya neema, mikono ya neema, sura ya neema, sauti ya neema. Unazungumza, sauti yako inashawishi mpaka mtu anafungua pochi mwenyewe.
Kutangazia kwa jina. Injili ya Yesu inatupa vyote, inatupa vyote na vyote. Nasema unashangaa sauti yako inatoa, unakuta mtu anaingia taratibu, unataka mtaji nini? Mtaji unataka kufungue nini? Unajua bwana, maduka jumla wala ABC. Kwani kwa sababu sauti yako imeshaoteshwa miguu ya kiroho, inaenda inagusa mioyo ya watu, inagusa akili za watu, inaweka motisha ya kukusapoti wewe. Ninatangaza sauti yako ivishe hatua, ivishe hatua, ipewe kibali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Semeni amen. Kuna watu ambao shetani amewachafulia usemi, wakikaa na mume wake akizungumza tu mume wake anachukia. Nataka nikwambie leo utaotesha sauti ya kiroho. Wakati ukiotesha sauti ya kiroho, ukiongea tu, mke wangu, unasemaje mke wangu? Unajua nataka tufanye maendeleo 1 2 3. Usiniache tena lakini. Nisamehe, nisamehe. Nini sauti yako ya kiroho imeshakugusa, sauti yako ya upako imeshagusa. Hey, pokeeni sauti ya upako, pokeeni sauti ya upako katika jina la Yesu. Ameona kuna watu ambao mumekaa hivi, mlikuwa mnaongea, ghafla kuna wenzako wengine wanakuja, wakati wewe unakaribia tu pale, anasimama anaondoka, asema fulani amekuja naye, wacha niondoke tu. Umetupiwa roho ukataliwa mpaka utoe hata sauti, yani sauti ukitoa tu haina maana. Ukizungumza kwenye kama sauti ameongea nini, ameongea madudu, lakini umeongea point. Kumbe ulimwengu wa roho wameichafua sauti yako. Leo nakuvisha upako hiyo sauti kwa jina la Yesu. Hiyo sauti ya upako yote ndani yako. Nasema na wewe sauti ya upako yote ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sauti ya upako yote ndani yako. Haleluya. Sauti ya upako ikiota, utasema jambo, ulimwengu wa roho watasema aise, kuna sauti gani imesema huko? Tunaona sauti na moto, tunaona sauti na mamlaka, tunaona sauti ya ajabu hii, lazima tuachie. Wanaanza kuchoti namna hiyo, wanaugua sauti ya mamlaka hii. Pokeeni sauti ya mamlaka yenyewe wote. Pokeeni, achilia neema kwenye kinywa chako, achilia neema kwenye kinywa chako katika jina la Yesu. Sema amen wote, miguu ya kiroho. Sema amen wote, sauti ya kiroho. Wote sauti ya kiroho. Sema amen. Sema amen. Unajua kuna watu ambao hata wakitaka kusema wote lazima wanyamaze kimya. Ni kama mfalme mwenye mamlaka akiwa anapita babani, wote kaeni pembeni, wacha pite kwanza yeye. Na ndivyo Mungu anavyofanya juu ya watoto wake, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, anawafanya na watoto wake wawe wafalme wa wafalme katika ulimwengu wa dunia hii. Alafu sio tu wafalme tu, lakini anasema anawafanya kuwa watumishi wake. Ndivyo ilivyoandikwa Biblia inasema Korinto wa kwanza 4:1, na mtu atuhesabu hivi tu watumishi wa Yesu Kristo, lakini tu mawakili wa siri za Mungu. Manake Mungu anatafuta watumishi wake duniani kama wewe, wa kuweka siri zake ndani yao, ili watu hawa wafalme wa wafalme. Na watu hata mizimu inawajua, hata mapepo inawajua, hata wachawi inawajua. Akisema ulimwengu wa roho, wanasema ni sauti yenye mamlaka hii, sujudini wote, na kama wakikataa wote tu chini wote. Ninatangaza maadui waliokuwa juu yako chini wote. Ninatangaza sauti za giza zilizokuwa zinaamulia maisha yako chini wote.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza uganga, uchawi chini wote. Hesabu 23:23, hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo, juu ya Lameki, juu ya Masawi, juu ya Denisi, juu ya Monica, juu ya Vicente, juu ya Sabina, juu ya Esther Faustini, juu ya Neema, juu ya Witness, juu ya Predicanda, juu ya Matias, juu ya kanisa lake, juu ya yote aliyekaa hapa. Hakuna uchawi wala uganga juu yako, hakuna uchawi wala uganga juu yako. Huo uchawi na uganga ulikuwa unakusumbua, unadondoka chini, wewe unanyanyuka, unaota miguu ya kiroho. Sasa naona kuna watu wakienda ulimwengu wa roho, wanaenda kiwango cha juu, wanaenda kwenye hatima zao, wanaenda kwenye viwango na viwango, katika jina la Yesu. Inakuwa nasema Yesu, nataka kwenda kiwango cha juu, kiwango cha neema yako, nataka kwenda. Yesu, kama yule wa ukoma akasema nataka unitakase. Yesu kasema nataka takasika. Yesu, na mimi nakuamini, ninayo imani na wewe. Kila nilipokuwa nimekwama, naomba utukufu wako uje kwangu, unipeleke kiwango cha juu. Sema tena kiwango cha juu. Sema kiwango cha juu. Sema moyo wangu uende kiwango cha juu, nafsi yangu iende kiwango cha juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa simama, simama sasa, simama sasa, simama sasa. Nataka kwenda kiwango cha juu.